One day I will. Siku moja natamani kuwa kitu fulani. Hiyo ni ndoto ilikuwa yangu. Bila shaka ni ndoto yako pia, lakini ni ndoto ya mamilioni ya wasichana walio sehemu mbalimbali duniani wakitamani kuwa kitu fulani kwa siku moja. Na Umoja wa Mataifa unaona kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha ndoto hususan za wasichana zinatimia, kwani kila mtu mmoja kati ya 70 duniani anakabiliwa na changamoto kubwa za kibinadamu: vita, njaa, majanga, mabadiliko ya tabia nchi na kila sababu ambayo inaweza kukatisha ndoto zake. Sasa kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA limeamua kufanya maonyesho maalum ya picha za wasichana kutoka sehemu mbalimbali duniani ambao wanaelezea ndoto zao, kwani siku moja wanatamani kuwa nini. Ambatana nami Flora Nducha kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Na tuanze na Fatma. Fatma ana umri wa miaka 10 tu. Yeye hivi sasa ni mkimbizi nchini Chad. Fatma anasema anataka kuwa sonara siku moja, kwani wazazi wake walikuwa na kila kitu. Walikuwa wanauza ngamia kwa matajiri ili waweze kulisha familia, lakini pia wampeleke Fatma shule. Sasa hivi sasa Fatma anasema anamshukuru Mungu alinusurika, na anachokitaka kukifanya siku moja ni kuwa sonara. Kwa hiyo kwa hivi sasa ndoto zake ni kuhakikisha kapata mafunzo, lakini pia akajifunza kazi ya usonara na hali kadhalika akapata elimu inayomhusisha kuweza kuwa sonara. Martha ana umri wa miaka 14. Huyu ni mkimbizi wa Nigeria ambaye kwa hivi sasa anaishi nchini Chad. Ndoto zake ni kuwa afisa wa polisi. Lakini kwa nini anataka kuwa afisa wa polisi? Anasema lengo lake ni kukamata wahalifu na hususan kama Boko Haram. Kama unavyojua, Boko Haram wameitikisa Nigeria na eneo zima la bonde la Ziwa Chad. Kila mtu huwa na ndoto katika maisha yake, na ndoto hizi mara nyingine hutimia na mara nyingine hazitimii. Lakini Umoja wa Mataifa unasema unapokuwa na ndoto kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha ndoto hii inatimia, si kwa nguvu zako peke yako, lakini kwa mshikamano wa dunia. Lengo la kampeni hii ya Umoja wa Mataifa ambayo imeanza leo itaendelea mpaka tarehe 9 Septemba ni kuhakikisha wasichana wanawezeshwa kwa namna moja au nyingine, wanapewa sauti, wanapewa nguvu na pia wanaweza kuchagizwa kwamba ndoto zao zinaweza kutimia, kwa sababu ya mambo mengi yanayokabili wasichana ikiwemo ndoa za utotoni. Hapa Rupila ana miaka 17. Huyu ni raia kutoka nchini Nepal. Ndoto zake ni kuwa fundi cherehani. Kwa nini anataka kuwa fundi cherehani? Anasema ameolewa akiwa na miaka 12 na mpaka sasa hajawahi kukutana na mumewe kwa sababu lazima kufanyike sherehe ya kitamaduni ili aweze kwenda kwa mumewe. Anasema anataka kuwa fundi cherehani kwa sababu inampa uwezo wa kuamua akate nguo gani, ashone mtindo gani. Na hicho ndio anachokitaka katika maisha yake, kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi. Kitu kimoja ambacho Umoja wa Mataifa unakisisitiza ni kwamba bila kujali we ni mtu wa aina gani, unatoka katika nchi gani na unaishi sehemu gani katika dunia hii, ndoto zako zinaweza kutimia. Uwe ni mtu wa kawaida, uwe ni mtu mwenye ulemavu, au uwe ni mtu ambaye unatoka katika umasikini uliokithiri. Hebu kutana naye Aisha. Aisha ana miaka 12. Huyu ni mkimbizi wa Nigeria ambaye anaishi nchini Niger. Alizaliwa bila mikono wala miguu. Anasema anataka kuwa mwanasheria na lengo lake kubwa ni kupigania haki za watu wote ikiwemo watu wenye ulemavu. Basi endelea kuambatana na Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa katika maonyesho haya yatakayomalizika tarehe 9 Septemba.